Mtazamaji wa Uhai Media, karibu sana tuweze kukufahamisha kile ambacho kipo katika mkoa wetu wa Tabora, na ni kuhusiana na wakala wa vipimo kwa hapa nchini. Lakini wameweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara wale wote ambao wanajihusisha na biashara ndogo ndogo kama uuzaji wa nyanya, uuzaji wa vitunguu, pia na uuzaji wa dagaa. Na ni kwa ujumla tu kwa ajili ya kutoa elimu juu ya utumiaji vizuri ama fasaha wa matumizi ya vipimo. Na hapa tunazungumzia vipimo gani? Ni mizani ambayo inatumika katika upimaji wa kila aina. Kama ni nyanya, tunafahamu kwa mkoa wa Tabora wengi huwa wanapenda kupima nyanya kwa mafungu, anapima fungu moja shilingi 200, fungu jingine shilingi 500. Sasa hii leo basi wameweza kutoa elimu kwa ufasaha kabisa kwa wajasiriamali hawa ili waweze kuondokana na hii dhana ya kupima nyanya ama kupima vitu kadhaa kwa njia ya mafungu, na badala yake wabadilike, turejee katika mfumo halisi ambao ni mzuri kwa sasa dunia inakoelekea.
Kwa majina naitwa Mrisho Mandari, ni meneja wakala wa vipimo Tabora. Kwa siku ya leo tumefanya semina ya kuwakutanisha wafanyabiashara katika masoko ambao wanapanga mafungu pamoja na viongozi wao, yani ikimaanisha wenye viti pamoja na makatibu wa masoko hayo. Lengo kubwa la semina hii ilikuwa ni kuwaelewesha umuhimu wa kutumia vipimo kwenye kuuza bidhaa hizo za namna hiyo kama vile nyanya, vitunguu, pamoja na karoti na vitu kama hivyo. Hivyo elimu tuliyowapa leo, ni matumaini yangu kwamba wataenda kubadilika ili waanze kutumia mizani kwa ajili ya kuuzia bidhaa zao. Maana tumeonyesha pia pale katika baadhi ya masomo yaliyotolewa pale, tumeonyesha tofauti ya mtu anayeuza mafungu na hasara anayoipata ukilinganisha na mtu aliyouza kwa kutumia mzani, jinsi ambavyo uwiano ulivyo. Kwa hiyo tunataka tufikie mahali kuwe na uwiano wa haya mazao yanavyouzwa kuanzia shambani mpaka yanapowafikia walaji kwa kutumia vipimo.
Ni muda mrefu mwananchi amekuwa akitumia hizi njia za mafungu kununulia bidhaa. Unafikiri hili itawachukua muda gani kuhakikisha mnafaulu kabisa ili kipimo hiki mlichokikusudia ambacho serikali imekusudia kiendelee kwa wananchi ili kiweze kuwasilisha na kutumika kwa jamii? Ni muda gani mnafikiri unaweza ukawagharimu?
Kwa sisi nadhani kwamba kwa jinsi tunavyotoa hii elimu, kwa sababu ni elimu endelevu, tunatarajia kwamba mabadiliko haya yataendelea kuwaambukiza wengine na wengine wapate mpaka ifikie mahali kwamba sasa kila mtu anatumia mzani. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na hii elimu kutoa kwa mtindo huu mpaka utafikia wakati sasa kwamba kila mtu, ingawa mpaka sasa hivi sheria haijawaruhusu waendelee kutumia vipimo hivyo ambavyo wanatumia sasa hivi kama vile mafungu, haijawaruhusu, wanatakiwa watumie mzani. Kwa hiyo ni kama changamoto kwao sasa kuendelea kubadilika kwa maana ya mindset kutoka katika mfumo huo, kwa sababu itakapofikia wakati tutakaposema sasa haya tunaanza kumfanya law enforcement kwenye eneo hilo, iwakute wameshahama tayari, ikute tu ni watu wachache waliobaki, ili ifike mahali kwamba mkoa wetu wa Tabora kila mfanyabiashara anayefanya biashara katika mazao au katika bidhaa za namna hiyo afikie mahali kwamba awe anatumia mizani na wale walaji wanapata wanachostahili kwa kupitia mizani.
Labda katika hili una rai gani sasa kwa watumiaji, wadau na wafanyabiashara?
Rai nayo hapa ni kwamba mimi ninachojua kwamba watu wakubwa ambao ni wana play role kubwa katika soko ni hawa wafanyabiashara. Mteja anapokuja akakuta mafungu sokoni hayapo, kuna mzani, mimi ni matumaini yangu kwamba mteja huyo moja kwa moja naye atabadilika kwa sababu anahitaji ile bidhaa. Kwa hiyo watu ambao ni game changer wakubwa katika hili ni wafanyabiashara hawa hawa wenyewe ambao tumewapa elimu leo, kwamba wale wakishabadilika basi jamii nzima ile inabadilika. Ni kama hivi simu tulivyosema kwamba simu hizi sasa hivi line zisajiliwe, line zisajiliwe, ikafika mahali ambao hawakusajili zikazimwa, lakini mpaka sasa hivi asilimia tuseme karibia 90 wamesajili. Ndio kama hivyo itafikia nayo Wale wafanyabiashara wakishabadilisha tu mfumo wa mafungu yakaondoka, kukawa na mizani, basi nafikiri hiyo itakuwa tayari imesha. Kwa hiyo na wasi wananchi waanze kununua bidhaa kama hizi kwa kutumia mizani na waache kwenda kununua kwa wale wenye mafungu. Maana kule kwenye mafungu moja kwa moja kuna aina ya upunjaji huko pale.
Wakala wa vipimo tunafahamu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Je, hawa wafanyabiashara ambao watakuwa wanatumia biashara zao, endapo sheria itaanza kuwataka wenyewe waanze kuuza biashara kwa kutumia mizani, watakaokiuka watachukuliwa hatua gani za kisheria?
Nimeshatangulia kusema kwamba sheria hii haijawaruhusu watumie vipimo hivyo, staili hiyo ya mafungu na kutumia vitu ambavyo sio vipimo. Kwa hiyo haijawaruhusu, kwa hiyo hawana ruhusa kufanya hivyo. Sema tunachotakiwa ni kwamba kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa hawakifanyi huko nyuma, kwa hiyo tunatarajia kwamba waanze kubadilika taratibu. Na kipindi ambako mabadiliko yakishakuwa yameshaanza, basi tutaanza sasa kuchukua hatua, ambapo sheria yetu haijakaa kimya, ina makali, na watu ambao watakutwa na makosa hayo wakifanya, wakiendelea kuuza hivyo watakamatwa, watapelekwa mahakamani, na tunaweza tukawachukulia hatua kuwapiga faini. Faini zetu zinaanzia 100,000 mpaka milioni 20.
Kwa jina naitwa Yohana Humbi. Nimepokea kwa furaha semina hii na elimu hii ya vipimo, hasa kwenye upande wa mazao ya nyanya, vitunguu, karoti pamoja na hoho. Ni kweli kwa mfumo ule ambao tunaenda nao sasa hivi ni mfumo ambao unaweza ukaona ni mfumo batili, kwa sababu unaweza ukaona anapunjwa mkulima au anapunjwa mlaji, lakini ukitazama kabisa kwa undani unaweza ukaona kwamba tukitumia mzani, hata mimi ni mlaji au mimi muuzaji, mlaji anaponunua, ina maana atakuwa amelizika na kile ambacho amekikusudia. Kama amekuja kununua robo, nusu, ina maana anakuja na kile kile ambacho amekilenga. Tofauti na kuweka fungu, atasema niongeze hapo, umenipunja, hii iko hivi. Lakini ukiweka kipimo ambacho ni halisia, maana yake tayari yule mlaji unampa imani ya biashara yako. Jambo linapoanza huwa lina ugumu wake jinsi ya kulipokea, lakini elimu ikitolewa mara kwa mara, watu wakaelimika, naamini kabisa watalipokea vizuri na watalifanyia kazi na hakuna mtu atakayebisha, kwa sababu kama mtu amezoea kununua kwa mafungu, kununua kwa kisado, kuuza kwa ndoo na kuuza kwa visado, akakutana na mzani, atajua nini faida ya mzani na nini faida ya kuweka hiki kitu, ili kuweka ule ulinganifu na usawa. Mimi naamini kabisa wakipewa semina ya kueleweka, hasa wakulima pamoja na wafanyabiashara, watakuwa kitu kimoja.
Kwa jina naitwa Mkamiti Abedi Kitenge, ni mfanyabiashara soko la Mtendeni. Kwa jinsi nilivyo mimi kama binti au mama, ninaamini kabisa katika biashara hii nitawashawishi wateja na pia nitawashawishi wafanyabiashara wenzangu ili tuweze kuwa kitu kimoja. Isije ikawa imetolewa elimu ya kutumia mizani alafu huku pembeni watu wakawa wanauza nyanya za mafungu, vitunguu vya mafungu, karoti za mafungu. Tutakaa kama wafanyabiashara tutashauriana ili tuwe kitu kimoja, kwa sababu tukiwa kitu kimoja ndiko biashara tutaweza kuuza vizuri. So mimi niuze kwa mizani, mwenzangu auze kwa mafungu, hapo hatutaweza kupata faida ya aina yoyote, bali tutakuwa tunaharibu soko. Hivyo tutaweza kushawishi wafanyabiashara wenzetu, akina mama wenzetu, ili tuwe kitu kimoja na tuweze kupata faida katika biashara zetu.